Vita ya kiburudani kati ya Diamond Platnumz pamoja na Majizzo, au tunaweza tukasema ni vita kati ya Wasafi TV na TVE. Mwanzo kabisa tuliona Maulid Kitenge anatoka TVE na kwenda Wasafi TV. Huenda kibunda kiliongezwa na Diamond Platnumz na kumvutia Maulid Kitenge kuondoka TVE na kwenda Wasafi TV. Basi ikaendelea hivyo na hivyo, lakini baadaye Maulid Kitenge alirudi nyumbani, yani alirudi TVE na kule ilionekana kwamba amerudi nyumbani. Nini kinaweza kaa kilitokea? Ni kibunda kinaweza kikaa kiliongezwa zaidi na kumfanya Maulid Kitenge avutiwe nacho na kwenda TVE. Lengo kubwa likiwa ni kuboresha hadhi ya vipindi kwa ajili ya kuwavutia watazamaji wa TV hizi mbili ambazo zinaonekana zina ushindani. Baada ya muda kidogo, Masanja Mkandamizaji pamoja na Ray Mshana waliondoka Wasafi TV na kwenda TVE. Nini kiliongezeka hapo? Itakuwa ni swala la maslahi vile vile ambavyo inaonekana kwa TV hizi mbili. Na hivi karibuni Maulid Kitenge pamoja na Gerald Hando wameondoka TVE na EFM, au wameondoka kwa Majizzo na kwenda Wasafi TV na Wasafi FM au kwa Diamond Platnumz. Inaonekana kama TV hizi mbili kwa sasa zina ushindani mkubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba watazamaji wake wanaenjoy zaidi. Baada ya muda kidogo tu Maulid Kitenge kuripoti katika studio za Wasafi TV na Wasafi FM, Diamond Platnumz ameposti picha huku akiwa ameandika Sheikh Mansur. Nadhani wote tunamfahamu Sheikh Mansuri, ni tajiri mkubwa sana ambaye anafahamu. Kwa hiyo Diamond ameposti hivyo huku akiwa ameandika Sheikh Mansur, kumaanisha kwamba yeye tayari ameshashinda kwenye swala zima la kuongeza vibunda kwa Maulid Kitenge pamoja na Gerald Hando.